Wasanii wote ambao walienda Karen, mlienda kutafuta nini huko? How can you go to the problem to solve the problem? The problem cannot be a solution to the problem. Wale watu huko Karen, that is where dreams have died. That is where the dreams of Kenyans zimekufia huko. Nyinyi mnaona wameshindwa kufanya development, wameshindwa kujenga mabarabara, wameshindwa kujenga hospitali, wameshindwa kujenga viwanda ili vijana wapate kazi. Sasa hivi wanatembea na money bags huko Mount Kenya, wanapea watu handouts, shika 1,000, shika 2,000, instead of giving people development ile inaweza wapatia jobs and opportunities wa grow. Wanapatia watu pesa ya kukula saa hii, alafu wanawaacha wakiwa njaa, na nyinyi mnaenda huko. Anyway, you've already made your mistake. I hope you've learned from it. Lakini sasa hata huko kwingine kwa Munyoro, si mnasikia vile mmeambiwa? Mmeambiwa nyinyi ni ma class 2 dropouts. Hamwezi kuwa viongozi na hamtapewa ticket, na mwenye anataka ticket alete 10 million. Come to Inject Party, chama ya youth. Huku tunasema youth for youth, na huku hakuna ukabila. Kuja niwapee ticket free. Hakuna mtu ataitishwa milioni 10 ati ndio nimpatie ticket aende kuwa mbunge Subukia, kama Ngaruiya anataka kuwa mbunge Subukia, ama Samidoh anataka kuwa mbunge huko Nyandarua County. I ask for nothing. Come, chukua ticket, go and be a member of parliament. Si Wakenya ndio wanapiga kura, si Wamunyoro ndiye atapiga kura. Huko DCP hiyo sio chama ya youth. Na mimi hata sijui mlienda kufanya huko nini in the first place. Nyinyi mnaona huko youth leader, national youth leader ni Maina Kamanda. Alianza siasa 1979. My mother was 2 years in 1979. My mother is born 1977. Mama yangu alikuwa na miaka 2. Ameanza siasa 1979. Years 75 years. Na amekaa hapo sasa DCP, yeye ndio youth leader, yeye ndio kiongozi wa vijana nchini Kenya. Tokeni kwa hizo chama. Mambo ya ukabila iliisha. Mtu asiwadanganya ati oh, ukienda kwa DCP ndio Wakikuyu watakupigia kura. Kenyans are wiser right now, especially the younger population, who are the majority voters by the way. There are more than 16 million votes. Hawana hiyo story ya ukabila. Mimi rika yangu na kwenda chini, Samidoh, you have 34 years. Unafanya nini kwa wazee? Those people cannot change this country. Wengine wamekuwa wabunge miaka 30, wamekuwa mawaziri miaka 10. Ingine hata jana nilikuwa naonyesha barabara huko inaitwa Maua, inaenda mpaka Meru National Park. Barabara 1.2 billion. Mtu ni Mumeru na amekula barabara ya Wameru wenzao, alafu mnadanganywa ati kuna ukabila Kenya. Ati mtu wa kabila yako ni kiongozi mzuri. Huyo amekula hiyo ni Mumeru kama hao Wameru wenye wangetumia hiyo barabara. Na amekula barabara ya kwao mahali alikuwa mbunge. Na ako huko kwa opposition. Na ndio naambianga wa Kenya, not everybody who opposes the government of Ruto is a good person. Wengine ni wakora. Wengine ni wakora huko kwa opposition. Na hiyo mambo nilisikia wanasema ati sijui nani ni wa class 2, ati hawezi kuwa kiongozi. Kama kweli qualification ya uongozi nchini Kenya ni education, basi hata Gachagua hakuwa anafaa kuwa deputy president, ilikuwa inafaa iwe Kindiki kwanza because he had more education. But akapewa yeye kwanza because leadership is not based on education. Ruto ako na PhD, mnaona vile anaendesha nchi ya Kenya kama wheelbarrow. Si nyinyi mmeona vile anaendesha Kenya na PhD yake. Tulikuanga na waziri hapa, waziri wa fedha alikuwa anaitwa Henry Rotich. Alisoma shule inaitwa Harvard University, the best university in the whole world. Mliona vile waliendesha nchini Kenya? Angalia kina Uhuru. Amherst College, an Ivy League university in the United States. Hata Wamarekani wenyewe wanatamani kwenda hiyo university. Ndio mahali walisoma. Ona vile walifanya Kenya. Nyinyi hamuhitaji wanasiasa ati ndio muendelee kuimba ama ndio kipaji yenu iweze kuonekana. Kipaji mmepewa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mimi sikuanza kuwasikiza ati kwa sababu ya mwanasiasa fulani ama kwa sababu ya chama fulani. Mi naendaga Mugithi. We Samidoh, hii kofia unaijua. I'm sure umeshaiona pale Mugithi, na kwa nimekaa hapo mbele nikisikiza ngoma. Ero lietu twito twiko maithokire na ng'atu enyange urarira muthuri wa mundu nukarira baba wa kuona morara wafanisha kama wayangiraini. Look, I started listening to your music not because of a politician. It's because you sing well. So go ahead, my brother, and sing. Na usiuziwe woga na mtu. Me, I understand you. I know that you are serving police officer. You have a job to protect. Lakini ondokea mambo ya Karen kabisa. Mr. Moneybags na hiyo mambo ya serikali achana nayo. Those people are the reason why Kenya is the way it is. Na huko kwa opposition, ujue huko pia kumejaa mamba. This government is corrupt.
But that composition is also very crooked. So kuja tutafutane hapa katikati kwa junction so that we find a good way for our country where we can have leaders of integrity come and occupy positions of leadership. Watu vijana wakakamavu wenye maono bora na wenye mtazamo mbadala ambao wanaweza kubadilisha nchi ya Kenya. Sio hawa ambao wamekaanga huku wakiiba, sasa wamejipata kwa opposition, wanajaribu kujifanya that they can be the replacement for this very useless government that has not provided any solution to the problems that Kenya face. Kwa hivyo Wakenya wote mjue kwamba hawa wanamuziki ni wetu, na sio watu wa kabila yao peke yao ndio wanawasikiza, hata sisi wenye hatutoki huko tunawasikiza bado. Kwa hivyo mjue mnapendwa Kenya mzima, so don't limit yourself and don't be sold the language of limitation.